Chama chetu kimechukua hatua kadhaa. Tumesema jambo hili tuchukue hatua. Hatua ya pili, ACT Wazalendo tumemwandikia msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ndiyo mwenye dhamana ya kuviangalia vyama. Kwa muda mrefu msajili amejikita katika namna vyama hivi vinavyotekeleza sheria ya vyama vya siasa. Lakini sisi tunataka kutoa rai kwa msajili wa vyama vya siasa. Wajibu wa msajili usiishie katika kuangalia utekelezaji wa wajibu wa vyama vya siasa. Iko wapi haki ya vyama vya siasa? Je, msajili hana wajibu katika kuvitetea na kuvilinda vyama katika haki zake? Vyama vinapoingiliwa na mamlaka za kiserikali, msajili hana wajibu? Haya ni maswali tunamuuliza msajili wa vyama vya siasa. Na kwa hiyo tumemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa achukue hatua lisianze mapema namna hii kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Hatua ya tatu ambayo tumeichukua, ACT Wazalendo kimewaandikia viongozi wake nchi nzima kuwataka wasitekeleze wito wa kuwasilisha taarifa za wagombea. Kwa vile hatua hii ni kinyume na sheria na taratibu za uchaguzi, tumewataka viongozi wetu wasitoe ushirikiano wa kupeleka hayo majina. Na tunawaambia viongozi, akitokea kiongozi yoyote amewasilisha majina ya wagombea kwa jeshi la polisi, ajue anashiriki katika jambo ambalo ni kinyume na sheria, na sisi tutamchukulia hatua za ndani. Marufuku kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kupeleka majina, kwa sababu hatua hiyo ni kinyume na sheria. Hatua ya nne, ACT Wazalendo tumeiandikia Tume ya Uchaguzi nchini kwa maana INEC kuitaka kutoa tamko kwa jeshi la polisi kutoingilia mchakato wa uteuzi wa ndani ya vyama vya siasa. Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria imebadilisha jina lake kutoka Tume ya Uchaguzi kwenda kuwa Tume Huru ya Uchaguzi. Rai yetu kwa tume inahitajika kulinda na kutetea uhuru wake kwa wivu mkubwa sana. It has to protect its independence jealously. Wanasheria huwa tunasema hivi. Yaani uhuru usibaki kwenye jina. Ni lazima uhuru ulindwe. Michakato ya wagombea inahusu vyama vyenyewe kwenye michakato ya ndani na baadaye inapelekwa kwa Tume ya Uchaguzi. Hakuna popote ambapo sisi tunawajibishwa kupeleka kwa polisi. Tume tumeiandikia ilinde uhuru wake, iwaeleze polisi isiingilie michakato ya ndani na ya wakati wa uteuzi ya vyama vya siasa. Hizi ni hatua ambazo tumezichukua. Wito na msimamo wetu kuacha zoezi lake la kuwasiliana na viongozi wetu majimboni kuhitaji taarifa za wagombea, kwa sababu zoezi hilo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na kama nilivyosema awali, ili kuonyesha uzito wa jambo lenyewe, tumemwandikia barua rasmi IGP Wambura ili hili jambo libaki katika mkondo rasmi. Namba mbili, wito wetu viongozi wa ACT Wazalendo kama nilivyosema nchi nzima tumewapa maelekezo wasitoe ushirikiano wa kupeleka majina kwa jeshi la polisi. Namba tatu, ACT Wazalendo tumeamua kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kwa hiyo msimamo wetu, hujuma zozote zinazojitokeza tutaziweka bayana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na kama nilivyosema, hatua ya kwanza, uovu unawekwa bayana na kukemewa. Hatua ya pili, kama hauondoki, tunakwenda kwenye vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba uovu huo unadhibitiwa kwa nguvu ya kimahakama. Hatua ya tatu, kama uovu huo hauondolewi au tunaona kuna chenga chenga na kupigana chenga kwa kutumia njia za kisheria katika mahakama, basi tutahamasisha nguvu ya umma katika kuupinga uovu ambao unajitokeza. Hili ndio ambalo tulikuwa nalo leo.
Na tunaamini kwamba mamlaka zote tulizozitaja hapa zina masikio na zimesikia. Wakati huu tunaotekeleza hatua ya kwanza ya hujuma hii ambayo tumeisema. Nijibu swali la ndugu yangu Tuzo Mapunda. Anasema ni kifungu gani? Sio kimoja, vingi. Na kama nilivyosema, mimi ni mwanasheria kwa kusomea. Ukianza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka sifa ya wagombea kushiriki katika uchaguzi. Na moja ya sifa muhimu ni lazima udhaminiwe na chama cha siasa. Kwa hiyo ile sifa kwenye katiba ndio imeweka msingi wa mahusiano baina ya tume ya uchaguzi na vyama vya siasa. Kwa hiyo viko vifungu mbalimbali ambavyo vinavitaka vyama viwatambulishe wagombea, na huwa tunafanya hivyo kwa barua maalum. Kwa ngazi ya ubunge watu huwa wanapata barua ya utambulisho kwanza mgombea mwenyewe kwa utaratibu wa ACT. Akishateuliwa na kamati kuu, mgombea wa ubunge ama uwakilishi anaandikiwa barua na katibu mkuu ya kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa na kamati kuu. Lakini katika ngazi ile ya jimbo, sisi tuna ngazi ya jimbo, katibu wa jimbo pia huandika barua ya kumtambulisha mgombea. Kwa hiyo hizi nyaraka mbili ambazo huwa tunazifanya miaka yote, na huu utaratibu ni kwa vyama vyote, kwamba tunawatambulisha ili kukidhi sifa ya kikatiba ya kwamba hawa ni wanachama wetu na kuwatambua. Sasa umeniuliza kama jeshi la polisi nalo kwa nini tusiliandikie? Kwanza huo utaratibu hujawahi kuwepo wa kisheria. Jeshi la polisi lina taratibu zake za kukusanya taarifa. Kuingilia mchakato wa uchaguzi kwa kutaka majina ya wagombea, hiyo ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kama wanajiandaa, tunawaambia ACT kuko shwari, hakuna changamoto yoyote ya ulinzi na usalama. Sisi hatutotoa jina hata moja kupeleka jeshi la polisi. Wapwani wanasema uking'atwa na nyoka, ukiona ujiti, ukiona ukamba, ukiona jani, shtuka. Sisi tumeshtuka mapema. Hakuna kitisho chochote cha usalama ndani ya nchi hii kinacho. Iwapo kutakuwa na kitisho hiko, jeshi la polisi ina njia zake za kisayansi. Utaratibu huo haukubaliki na sisi hatuungi mkono kama wadau. Na tunamtaka IGP Wambura achukue hatua mara moja. Tukiona barua yetu haijibiwi, tutamfuata mpaka ofisini, tumwambie maneno hayo. Tutamfuata ofisini kwake, mimi katibu mkuu nitakwenda kwamba umeletewa barua yetu, majibu yako wapi juu ya hatua hii ambayo sisi tunaamini kwamba ina hujuma kubwa sana kwa chama chetu. Ni imani yangu atakuwa amenisikia IGP Wambura, na ni imani yangu kwamba hatua zitachukuliwa. Sisi hatua zitachukuliwa. Sisi katika madai yetu katika uchaguzi huu tumewaambia tutapambana mpaka hatua za mwisho. Tuna madai 6. Katika hayo madai moja linahusu jeshi la polisi. Ndio maana unaona tuko imara sana juu ya hili. Kwa kuyataja tu kwa ajili ya maslahi ya muda, hoja zetu za muda wote. La kwanza, hatutaki wakurugenzi wasimamie uchaguzi, na tumeiona orodha ya wasimamizi wa uchaguzi. Tunaendelea kufanya uchambuzi kujiridhisha na mambo mawili. La kwanza, wakurugenzi wameondolewa wote. La pili, hakuna makada wa CCM mule. Tunaanza sasa hivi kufanya who is who analysis, uchambuzi wa nani ni nani, na makada wote tutawakusanya mule, tukawajua hawa ni makada, tutachukua hatua. Tutachukua hatua. Na hatua zetu nimewaambia za kupitia ni tatu. La pili, tumesema hatutaki kura feki, na kauli yetu juu ya hilo iko bayana. Tunasema mchakato wa uzalishaji wa vifaa vya uchaguzi uwe wazi. Tume tumeiambia mara kadhaa na mpaka sasa haijajibu. Nani amepewa tenda ya kuzalisha karatasi za kupiga kura? Upande wa Zanzibar, ZEC ituambie nani kapewa tenda ya kuzalisha vifaa vya kupiga kura. Na kwa hapa Jamhuri ya Muungano INEC ituambie nani kapewa tenda. Karatasi za kupiga kura sio bangi mpaka zifichwe, yani hata nani anazalisha hawataki kusema.
Waseme na watuambie ni tenda ya shilingi ngapi, watueleze karatasi kiasi gani zinazalishwa na vifaa vingine, na zitafika nchini lini, na zitahifadhiwa wapi, na zitasafirishwaje. Tunataka kudhibiti kura feki. La tatu, hatutaki wagombea wetu wainguliwe, kwa sababu haiwezekani nchi wanaojua kujaza fomu ni CCM, wapinzani hatujui kujaza fomu. Huo hakuna maneno mengine, huo ni haikubariki katika nchi ya kidemokrasia. Na katiba imeweka sifa za mtu kugombea. Hakuna sehemu yoyote imesemwa anayepaswa kugombea awe aliyejaza fomu sawa sawa. Na miaka iliyotajwa, urais 40, bunge na kadhalika. Awe anatokana na chama cha siasa, awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndio sifa. Kama kuna kasoro kwenye fomu, mpe fomu arekebishe. Ndio maana ya kuletewa fomu. Inspect the forms, kagua fomu. Bwana wewe, mbona hii umekosea? Arekebishe. La nne, tumesema sisi ACT Wazalendo tunataka uhuru wa mawakala. Kutambulishwa vituoni ni vita. Kukaa kwa uhuru kwenye vituo ni vita. Kukagua huyu mpiga kura, nipe kitambulisho nikague kama ndio mwenyewe unayemsoma jina, ni vita. Kuhesabu kura kwamba hizi karatasi mbona zimebandikwa bandikwa, zimeunganika unganika 10, ziliingia 10 kwa pamoja, ni vita. Basi sasa tumehesabu kura, nipe nakala yangu ya matokeo, ni vita. Huyu ni wakala huyu, wakala huyu. Tunataka uhuru wa mawakala. Hoja yetu nyingine tumesema sasa kwa ajili ya maslahi ya muda kwamba hatutaki vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, liingilie mchakato wa uchaguzi. Hatutaki. Jeshi litekeleze wajibu wake wa kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa salama na mchakato unaenda kwa amani na utulivu. Na kuanza kupekua pekua majina ya wagombea hakuhusiani lolote na utulivu. Kunahusiana na mpango ambao kama wao wako kilomita 10 safari hii watajionea maajabu sana. Sisi tunawaambia wako Watanzania wenye nia ya dhati ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama wanaolipenda taifa hili, wanatuambia, na sisi tumechukua dhamana ya kwamba safari hii kama mbwai na iwe mbwai, hakuna uovu wowote ambao hatutouweka bayana, ambao watu wametuambia, Wasamaria wema wametuambia ndani ya mifumo ya nchi kwamba huu ni mwanzo wa mchezo mchafu. Wasamaria wakikuambia wakakutonya wewe haubaki. Sasa ulinzi na usalama, ulinzi gani wewe wa kuulizia madiwani hapa? Diwani wako nani? Anayekubalika nani? Anayekubalika ili umfanye nini? Kule Tarime polisi wa kwenda nyumbani kwa kiongozi kumgongea, vipi, nimekuja kufuata watiania nyumbani kwa mwenyekiti wetu wa mkoa. It's unacceptable. Ni jambo ambalo halikubaliki. Chombo chetu cha polisi lazima kiwe professional, kifanye kazi zake kwa uweledi unaoendana na misingi ya jeshi la polisi. Ndio maana haya tunayasema na tutayasema bila hofu, bila uoga, kwa sababu sisi tumebeba dhamana ya kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na hizi ni rasharasha, mvua inafuata. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Muhuni asusiwi. Wananchi walinde kula. Asanteni sana.